Jambo la tatu, Mithali 16:10 mpaka 15. Tafuta hekima ya kimungu. Tafuta hekima ya kimungu. Nikwambia kuna hekima ya dunia hii ambayo mwisho wake ni uharibifu, hekima ambayo inakupoteza, lakini kuna hekima ya kimungu, kujua mawazo ya Mungu juu ya chochote katika maisha yako, usiache. Jambo la nne, tambua hekima ni zaidi ya utajiri, hekima ni zaidi ya fedha, hekima ni zaidi ya dhahabu. Kama kutafuta jambo katika maisha yako, tafuta sana hekima. Jambo la tano, Mithali 16:20 mpaka 30, anaongelea kitu kimoja tu, ulimi. Ulimi. Natamani kwenye kanisa hili wako kina mama ambao wanajizuia kwenye ulimi wao, wawepo kina baba ambao wana hekima kwenye maneno. Kabla ya kusema jambo wanafikiri, kabla ya kutoa sauti ya kusema jambo lolote anafikiri. Usikurupuke katika maisha, lakini nikuonya, nikwambia usimseme mtu yeyote jambo baya. Never. Tafuta uzuri kwa mtu. Acha umbea usiokuwa na kichwa wala miguu. Unachomfanyia mtu mwingine na yeye atakusema hivyo hivyo. Na mtu yote akikuletea habari mbaya za mtu, mwambie kaka, samahani, mama, I'm sorry, nina mambo mengine ya kufanya. Acha, haikusaidii. Muombee. Ila ukisikia jambo kwa mtu muombee. Kusema ni kutamu, unasikia raha fulani, lakini mwisho wake ni uharibifu. Lakini kama kuna jambo la mtu muombee. Kama kuna kitu cha kumsema mtu, mtafutie vizuri, mtafutie jina. Cha kwanza. Cha pili, uwe makini nini unaongea. Wanasema hesabu maneno yako kwa siku, yaani ujue nimeongea nini kwa nini. Tumia hekima, kwa sababu katika mdomo hili bakuli ndio linaweza kukupa maisha, linaweza kuharibia mambo. Ili bakuli linaweza kukupa mume likamwondoa likamfukuza mume. Ili bakuli linaweza kukupa kibali kwa wazazi wako likaharibu kibali. Jifunze kuwa makini na neno gani unalisema wakati gani. Kuwa na hekima kubwa itakusaidia. Jambo la mwisho, mpendwa katika Bwana, Mithali 16:31 mpaka 33 linafundisha kuhusu maisha ya haki na amani. Kuwa mtu mwema. Wakisema namtafuta binti mwema katika Zuzu au Zinje, wasema yuko yule pale, yule binti, yule kijana ni mtu mwema. Kuwa mtu na moyo mwema maisha yako yote. Kuwa mema kwa jirani, kuwa mwema kwa wazazi wako, kuwa mwema kwa ndugu zako, kuwa mtu mwema. Lakini pia tafuta sana amani. Anasema utafuteni huo utakatifu ambao pasipo huo, atasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu, pasipo huo hakuna atakayeweza kumwona Mungu. Sasa napomaliza, silaha kubwa tatu za hekima kutokana na mistari yote tuliyosoma kuanzia mistari 16:1 mpaka 33, ziko tatu. Ya kwanza, unyenyekevu. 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 Mtu mmoja juzi tumeongea naye, ni jamaa mmoja amesoma, Mungu amempa neema, amekuwa amesoma shule sana. Kukaa na mama mmoja ambaye kazi yake ni kuokota okota makopo pale nje. Kwa siku moja anatoka na gari yake namna hii, akamkuta yule mama anaokota makopo. Akawaita watu akamwambia, mnamwona huyu mama? Huyu mama ni kwa sababu ya ujinga wake, ni kwa sababu ya kwenda shule. Mimi nimesoma na akili. Hao watu kama katika Tanzania hatuwataki hao. Akachukua gari yake akamgonga, akamvunja miguu. Akasema nitishi hiyo, nibaishi. Kiburi kimeingia. Bwana Yesu asifiwe. Pesa imekuwa ni kitu cha thamani kwake. Haikupita muda, polisi wakaja kumkamata. Pesa yake haikumtoa jela. Ikabidi aingie mkataba na yule mama kumhudumia mpaka anapona. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea kuhusu kiburi. Kiburi ni hali ya kumwona mtu mwingine kwamba hawezi kuwa sawa na wewe. Kiburi ni hali ya kujisikia tofauti na watu wa kawaida.
Ngoja nikwambie, kuna siku Mungu atakupa pesa nyingi. Ondoa kiburi. Kama ulivyo katika unyenyekevu, endelea kuwa mnyenyekevu zaidi. Jifunze kuwa na tabia ya unyenyekevu kutoka ndani. Acha ujeuri, kwa sababu wenye kiburi Mungu anawachukia, na Mungu anataka watu wanyenyekevu ili aweze kuwainua. Silaha ya pili ni haki. Silaha ya pili, nikwambia silaha ya kwanza ni nini? Kuwa mnyenyekevu. Kuja kanisani leo na kuwahi kanisani kunyenyekea. Kuamua kumshuhudia Mungu, kuja kusema Mungu amenitendea, umenyenyekea. Kuwa mnyenyekevu, haupungukii kitu. Lakini wenye kiburi Mungu atapambana nao. Na mwenye kiburi haendi mbali, kwa sababu anakuwa anajiamini. Mtu anasema, nimependeza, kumbe mchafu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ujeuri unamfanya ajione kama vile ni tofauti. Wewe ni mtu wa kawaida tu. Mungu ameumba watu wote na mtu yoyote. Ndio maana hata mtu ambaye hajasoma hata shule moja anaweza kuwa tajiri leo. Na ndio maana wachimba madini wote wana mapesa na magari hapa mjini na mabasi. Ni watu ambao hawajaenda hata shule zao ambao wanasema wamesoma. Sijasema kusoma ni kubaya, lakini whether umesoma whether hujasoma, Mungu anabaki kuwa, whether ni maskini whether ni tajiri, Mungu anabaki kuwa na heshimu watu wote, awe mkubwa awe mdogo. Jifunze kuheshimu, usije ukajisikia. Ondoa kitu kinaitwa kujisikia. Pamoja na hilo sambamba, kuwa mtu wa haki, kuwa mtu ambaye unatenda haki, usimwonee mwanadamu yoyote, na Mungu atakupa neema ya kuweza kutoka. Mwisho, silaha ya mwisho, maneno. Napenda kusisitiza sana kuhusu maneno. Ngoja nikwambie, wengine hapo wataajiriwa. Ukiwa mtu ambaye huna maneno mengi utakwenda mbali sana. Lakini ukiwa kila saa wa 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 kila kitu mbea mbea, kelele kelele, hauendi mbali, utakwama. Hata kwenye biashara, waongeaji sana, unajua kila mpira, unamjua kila mtu mjini. Ikusaidia, ikupi hela mpendwa. Jifunze kukaa na kitu. Mtu amekuamini, amekwambia mambo yake, yatunze, muombee. Sio mtu akasema vitu vya watu wengine, hakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.